Hapo mimi naweza kuchangia kitu gani hapo? Nimesikia malalamiko kuwa nyimbo ya Lia na nyimbo sijui na kina nani, mimi sijui inakuwaje, kwa sababu mimi nilifanya nyimbo na huyo dada ni way back miaka 2 ni muda. Kwa hiyo hizi mambo mengine sijui wameiba, sijui wamekuwaje, ama vitu vingine.
Okay, pia Tommy Flavour ushafanya kazi na Tommy Flavour, ushafanya naye kazi? Tommy Flavour naye anasema hii ngoma aliandaa miaka 5 iliyopita.
Hapana, hii ngoma ya kuandaa na mimi nyimbo ambazo nimefanya na Tom ni nyimbo tofauti na hiyo, wala kwa hiyo kunisikilizisha nyimbo zake. Sina upande nani, sina upande nani. Sababu siwezi jua nani kamwibia mwenzake, labda wao wawili ndo wao na ukweli. Huyo Tom pia na huyo dada wao wanajua ukweli, kwa sababu si wote hatuwezi jua. Kwa biti sijaona kama biti yao inafanana na hiyo, sijaona. Mimi nadhani ungekuwa kuna ustaarabu mzuri, kwa sababu kama Tom anasema nyimbo ilikuwa ni ya kwake, alisikia kuwa imetoka, angefanya ustaarabu mzuri asingeitoa, kwa sababu anajua nyimbo ishatoka, angejua alikuja kuleta kitu gani. Unaona, alikuja kuleta drama. Kwa nini yeye aandike nyimbo tena hiyo hiyo aimbe msanii mwingine akajua ilishaimbwa ikatoka? Alikuwa anatengeneza misunderstanding. Sasa mimi nampaje mtu nyimbo na nyimbo imetoka bro? Imetoka, mimi nampaje mtu nyimbo? Si anasikia mwenyewe kama nikusikia au ni vipi? Nyimbo imetoka, siwezi mpa mtu nyimbo.
Kwa hiyo kwenye hili wewe uhusiki.
Mimi sihusiki, alafu sina mazoea na huyo dada wala sina mazoea na Tom. Yaani ni wanangu unapokuja kazi tu, sina mazoea mengine na wao.
Tommy Flavour ushafanya naye kazi ngapi?
Nyimbo 4. Ametoa nyimbo moja, nyingine anazo mwenyewe.
Ni kati ya hizo nne aloitoa ni ipi?
The One.
Na Lia naye umefanya naye kazi ngapi?
Lia nadhani ni nyimbo moja kama sio mbili. Wengine hakuwahi kutoa.